Kutembea na mdogo wako? Wewe sinakuuliza, hebu njoo. Leo nitakuua wewe. Kwa nini unatembea na mdogo wako?
Naomba unisamehe.
Nikusamee kwa lipi? Wewe una shida gani? Wewe. Kwani huyu mtoto ana shida gani? Huyu sio bure. Inawezekana kavuta bangi zile za mchana. Tusiongee sana, yana mwisho.
Wewe ana tatizo gani? Mbona simuelewi? Au anaumwa? Maana sio kawaida yake. He? Ngoja nimsogee. Vipi baba kuzurura? Mbona mpaka muda huko nyumbani? Maana sijakuzoea kabisa.
Da, dadangu hebu acha tu. Hebu njoo ukae hapa kwanza tuzungumze.
He? Makubwa. Wewe ni wa kuniambia njoo hapa tuzungumze kweli? Leo umepatwa na nini? He? Ah, nakusikiliza.
Dadangu, kweli mimi sipo sawa. Hasasa ni huyu rafiki yangu Ladi. Ana changamoto kubwa sana. Ametembea na dada yake kimapenzi pasipo yeye kujua.
Dada yake? Dada yake yupi? Wakati tunajua pale Ladi pale nyumbani anaishi yeye peke yake na babake.
Ndiyo, Ladi ana mdogo wake wa kike. Ila pale nyumbani kuna historia ndefu kidogo, mimi nitakusimulia tu kwa ufupi ninavyoifahamu. Babake Ladi akawa ameoa mwanamke, akabahatika kuzaa naye watoto hao wawili, ambaye ndo Ladi na mdogo wake wa kike. Sasa tunajua kwenye familia wakagombana na mkewe, walivyogombana wakatengana, mama akaondoka na binti, Ladi akabaki na baba yake. Yule binti imekuwa miaka mingi sana ameikumbuka familia yake, ikabidi awatafute. Katika kuwatafuta akapewa namba ya babake mdogo na Ladi. Alivyompigia akamwambia, baba mdogo, mimi nakuja, ila mimi nataka uje unipeleke kwa baba na kaka nikawaone. Ndipo baba yake mdogo na Ladi akampigia kaka yake. Alivyompigia kaka yake, ikabidi amwagize Ladi amfuate mdogo wake kwa babake mdogo. Sasa yule rafiki yangu si unamuelewa, anapenda sana mademu. Wakati anaenda kule alikutana na binti akamtongoza. Kumtongoza wakakubaliana wakafanya yao. Kumbe ndiye dada yake wa damu moja. Maana walitenganishwa wakiwa wadogo sana, vijana wadogo, miaka miwili mitatu. Walivyomaliza pale, Ladi ikabidi aende alipoagizwa na baba yake kwa baba yake mdogo. Bahati nzuri akakuta yule binti ashaelekezwa njia ya kwenda kwa baba yake. Ikabidi arudi mpaka nyumbani. Kurudi nyumbani akamkuta yule binti yupo kwao, ambaye ametoka kulala naye kule gesti.
Lakini pamoja na hayo mimi Ladi siwezi kumlaumu sana. Sababu yote hayo ni sababu ya wazazi wake. Wazazi wake wangemtambulisha kabla, nayo yote yasingetokea. Kwa hiyo pamoja na hayo, kwa hiyo mnamsaidiaje?
Ndo nachowaza namna ya kumsaidia rafiki yangu. Sijui nikaongea na baba yake, si atanielewa kweli?
Taarifa babake anazo?
Baba yake taarifa bado hajazipata. Ndio maana tunawaza na kuwazua namna ya kwenda kumfikishia hizi taarifa.
Msikurupuke, inatakiwa mtafute namna ya kwenda kuongea naye yule mzee. Maana yule mzee naye sio wa kitoto.
Kwa hiyo dada, hapo wewe unatushauri nini sasa hapo cha kufanya?
Hapo inatakiwa mkamwambie tu ukweli mzee. Maana hilo ni kosa lake yeye mwenyewe. Sababu angewatambulisha toka mwanzo, nayo yote yasingetokea.
Wewe unahisi dada, tukimwambia mzee ukweli hata mind ndo atapoa zaidi?
Ndiyo. Sababu alikuwa ajui.
Ila kweli.
Radi alikuwa ajui.
Karibu sana binti yangu. Kwanza pole na uchovu.
Asante baba.
Kwanza nina furaha kubwa sana kwa sababu nina muda mrefu sijakuona. Nilikuwa naambiwa tu Jennifer kakua, Jennifer kakua. Kweli umekuwa sasa. Hebu niambie kwanza, masomo yako vipi?
Yapo vizuri.
Umeshinda?
Ndiyo.
Nilijua ulipata akili ya babako. Unajua mimi nilisoma mpaka basi. Sasa mimi nataka nikuulize, nina hofu moja. Hivi mama yako alikuwa akwambii chochote kuhusu mimi, labda kitu kibaya, ananisema mabaya?
Hapana, hajawahi kuniambia kitu chochote kibaya kukuhusu wewe.
Maana mimi ninavyojua wazazi wana tabia moja. Anaweza kukwambia babako alishakufa, aligongwa na gari, ili akutengenezee chuki tu nichukie. Kwa kweli nashukuru kama alikuwa anakuambia hivyo. Na kitu kingine nataka nikusii. Kakako si umemuona?
Ndiyo.
Ana mawenge alafu muda wote betri yake low. Kwa hiyo ninachokuomba kuwa makini naye kabisa. Sikutengenezee mazingira eti ya kumchukia, hapana. Yaani yuko, yani akili yake ziko inarudi nyuma inaenda mbele, kwa hiyo ukajikuta tena mambo yakaenda sio. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, kuwa na amani. Hapa ndo kwa baba yako, jiache. Yaani kama kuwasha TV washa. Yaani fanya unachokiweza, sawa?
Ndiyo baba.
Karibu sana mwanangu.
Asante baba, ashakaribia.
Ah, wow. Jamani, na furaha mwanangu Mwenyezi Mungu asante kwa kumletea mwanangu. Karibu sana. Haya.
Wewe shida nini? Mbona unanivuta tu?
Msikilize basi. Vipi? Umemwambia kitu chochote baba?
Sijamwambia chochote.
Ehe. Kwa sasa hivi una mpango gani?
Na mpango wa kuondoka.
Usiondoke. Wewe huoni kwamba ukiondoka yani mambo ndo yataharibika kabisa yani. Ni mwenyewe nilikuwa nimepanga kuondoka lakini nimegairi.
Wewe mimi naondoka, maana wewe ndio uliosababisha haya, ulinitongoza mimi. Hii ni aibu sasa.
Jennifer, huu sio muda wa kuanza kulaumiana. Ila nakuomba usiondoke. Maana ukiondoka ndo kila kitu kitaharibika. Ni bora tukakaa chini tukaorganize vizuri tukajua kwamba tunafanyaje.
Niambie kuna njia gani ya kusolve hilo jambo?
Jennifer, hilo swala niachie mimi. Najua jinsi gani ya kulisolve. Kwanza baba yuko wapi?
Ametoka, sijui alipoelekea.
Sasa ni kama hii ni siri, basi naomba iwe siri ya mimi na wewe mpaka mwisho wa dunia. Sijui unanielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Karibu sana kakaangu. Mbona umefikia nje?
Nashukuru sana mdogo wangu. Unajua nilikuwa napita pita hapa nikaona nije nikusalimie. Ungeniona napita tu ungenifikiria vibaya. Ehe, za hapa.
Za hapa ni nzuri tu. Eti vipi huko nyumbani kwako? Janet mshamzoea?
Kwanza nashukuru sana Janet sasa hivi kakua.
Sawa.
Na sikutegemea kabisa maana aliondoka mdogo na mama yake.
Sawa.
Yaani nilivyomuona na sikutegemea kabisa.
Sawa.
Kwanza vipi wewe ukushtuka ulivyomuona?
Ah, hamna, yuko kawaida kabisa.
Yuko kawaida?
Kawaida kabisa.
Sawa.
Sasa mimi nione niwahi kwa Janeti maana sijamwachia hela ya matumizi. Si unajua bado mgeni.
Sawa. Sawa kabisa.
Sasa anaweza kawa na shauku kuwa baba ameenda wapi au kanitelekeza. Mimi niwahi ili nikamwachia hela aweze kunywa hata chai. Maana sija hela yote ninayo hapa.
Sawa sawa.
Sasa mdogo wangu, mimi ninachokuomba kuwa makini tu na maisha.
Ndio.
Unajua maisha sasa hivi yamekuwa magumu sana. Tumeona umelima tikiti, tikiti zenyewe zimekuwa imekuwaje? Tuachane nayo. Hebu ngoja mimi niwahi, sawa?
Haina shida kakangu. Haya, haina shida kaka.
Haya.
Eti asante.
Kwa heri, msalimie shemeji, sawa?
Haya, asante sana.
Mwambie mimi nilikuja ila naenda nyumbani, sawa?
Sawa. Haya, hamna shida.
Haya.
Awasalimie huko nyumbani.
Ah, Mwambaladi, hivi ulijisikiaje kulala na dada yako au kupata utamu wa dada yako?
Wewe hizi taarifa umetoa wapi?
Asa mbona kila mtu hapa mtaani anafahamu kwamba umelala na dada yako?
Kwa taarifa yako, mimi sijalala na dadangu. Hizo shobo za nini?
Shobo tena. Mbona kila mtu hapa mtaani anafahamu kwamba wewe umelala na dada yako?
Bilizi, nakuheshimu sana. Hivyo sitaki nivunjiane heshima na wewe. Sasa nakuomba nikitoka hapa sihitaji urafiki tena na wewe. Sitaki watu feki. Achana na mimi. Kwenye maisha yangu unatafuta nini?
Ah, wewe kama unasusa susa bana. Kwa nani asiyefahamu kuwa kwamba wewe hapa mtaani umetoka na dada yako?
Achana na mimi wewe.
Ah.
Peter yuko wapi?
Binti, unafika hata bila kusalimia unamuulizia Peter kuna nini?
Nimemletea mzigo wake. Haiwezekani mimi anizalisha, hajawahi kutoa hata 100 toka mtoto mdogo. Nahangaika mwenyewe, hajawahi kutoa hata 100. Na ajui mtoto amekueje? Eh? Kwa basi nimemletea mtoto wake.
Binti, mbona hizi taarifa zimekuwa za ghafla? Peter na mtoto?
Mimi hayo maswali hayanihusu, utakuja umuulize mwenyewe.
Maweda, hizi taarifa unazijua?
Ndiyo, taarifa hizi nazijua. Mtoto huyu ni wa Peter.
Mbona hizi taarifa hamkuniambia? Mmefanya mambo yenu huko, mambo yamebuma, nimeanza kuletewa mizigo.
Mama, hilo swali sio la kuniuliza mimi. Msubiri kaka Peter ndio uje umuulize hilo swali.
Yaani nyewe watoto nyie, ngoja ndugu yako atanikuta.
Father, habari hapa?
Salama, namshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema, naona unamtembelea.
Ndio Father, siku mbili tatu zimepita sijafika hapa. Nimeamua leo nije niwatembelee nimtafute na rafiki yangu Ladi.
Ladi. Ladi sasa hivi amekuwa na mambo mengi kabisa. Eh? Juzi nimemuita kakimbia, sijajua, labda nikuulize wewe. Kwani Ladi ana shida gani?
Sijagundua tatizo lolote, ndio maana nimeamua kuja kumtafuta nyumbani.
Aya, karibu.
Father, nikuulize swali.
Hebu niulize hilo swali.
Hivi kwa mfano na watoto ukasikia wana mahusiano, utachukua hatua gani Father?
Mahusiano yani sijakuelewa.
Mahusiano ya kimapenzi kabisa yani.
Wewe. Yani mtoto wangu. Yani inakuwaje mpaka wanakuwa na mahusiano? Yani mimi naua kabisa. Tena nachinja natupilia huko.
Na kwa nini wana mahusiano kwanza? Yaani kwa mimi, yaani sidhani hata kama, yaani isije ikatokea. Kwanza unamaanisha nini?
Nimekuuliza kwa sababu moja. Kuna movie nilikuwa naiangalia, wazazi wao.
Yaani unanipotezea muda mambo ya movie. Hebu niambie, Radi hayupo. Hebu niache niende na mambo yangu kwa sababu sikuelewi kwanza. Yaani unamwambia mambo ya movie mi wapi na wapi. Hebu niende bana nikafanye mambo yangu. Ila karibu sana.
Samueli, nilikuwa nakuheshimu sana. Mimi ni wa kueleza matatizo yangu alafu naenda kusambaza mtaani. Nimekutana na watu kibao sana huko. Wananiambia kuhusu hilo swala nilokuambia. Bila shaka ni wewe pekee niliyekuelezea ndio umesambaza.